Murkomen speak on their behalf.
Asante sana. Thank you. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua and the family of the Gachagua family, Your Excellency Musalia Mudavadi, Your Honorable Wetangula, the Governor of this county, Honorable Governors wenye wako hapa, Muthomi na Kabogo, na wa viongozi wote wenye wako hapa, waombolezaji wote, mimi jeta kwa Kipchumba wa Murkomen, Muturi wa Wanjiru, Muthoni wa Wanyita. Nilitaka niseme more zaidi lakini sitaki naibu wa rais asipate sisi watu wa Nyeri mambo yetu. Mimi nikiwa hapa kwanza ninataka kusema pole sana kwa familia ya Bwana James Gachagua na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na niseme kwamba kama vile Kimani Ichung'wah alisema hapa, tulisikia kuhusu kugonjeka kwake mwenda zake, na tulishikana pamoja na Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua amekuwa rafiki yetu sana. Mnajua Rigathi hakuna mtu ajui kwa Kenya mzima. Yeye amekuwa si mtu tu anapigania taifa, lakini mpenda familia. Tumejua ndugu yake kupitia kwake. Na Biblia inasema ile uzuri tunafanya lazima ianze kwanza kwa familia. Na tulijua yeye uzuri wake kwa upendo ambayo ako na familia yake. Huwezi kaa sana na Mheshimiwa Rigathi bila kusema kuhusu nilikuwa kwa family, nilikuwa nafanya hii nyumbani, nilikuwa nimetembea ndugu yangu, ama nilikuwa na pastor ambaye ni mke wake. Na mtu kiongozi mzuri anajulikana kuanzia familia. Sisi tumekuja kusema pole na tuseme kwamba Mungu afariji familia hii, watoto wa mwenda zake na the extended family. We bring our condolences to you and we want to say Mungu awafariji. Ya pili, mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa uamuzi aliofanya wiki hii kwa kumchagua Mheshimiwa Rigathi Gachagua akuwe mgombea mwenza katika uchaguzi huu. Najua haikuwa ni uchaguzi, haikuwa rahisi, ilipitia consultation ya watu wengi, lakini mwishowe naamini ya kwamba Mheshimiwa Gachagua alikuwa ndio aliweza kuwa bora zaidi ya sisi wote wenye tulikuwa, ikiwemo hata mimi. Yeah. Unafikiria siasa, nyinyi mnafikiria siasa. Hata mimi ilifika wakati kasema I wish ningesema ni mimi. Lakini unajua kiongozi wote, hiyo position sio position hivi hivi, ni position yenye kila mmoja wetu angependa kupata ndio aweze akatumikia taifa letu. Na wote ambao walikuwa considered walikuwa na hiyo uwezo ya kufanya hiyo kazi. But mwishowe ikakuwa Mheshimiwa Rigathi. Tofauti ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na ule wamemchagua kwa kuzimia ni hii. Ule wa kuzimia wanaongea kuhusu vile walikuwa 1970, 1980, 1990. Hata mliona ule mtu wa kitendawili akisema nimechagua huyu kwa sababu penye tulitoka, tulikuwa na yeye, tulitembea kotini, tulifanya hivi. Lakini Mheshimiwa Gachagua akisimama, hata asimame hapa saa hii, ataongea kuhusu kahawa, ataongea kuhusu majani, ataongea kuhusu uchumi, ataongea kuhusu vijana, ataongea kuhusu biashara. So the difference between us and them is that they are selling the past, we are selling the future, a better future for our children. Tofauti ya Mheshimiwa Gachagua na wale wengine ni kwamba yeye amesimama imara kwa muda ambao umekuwa katika bunge tu, amesimama imara kupigania mwananchi wa kawaida wa chini. Yeye anataka wele mwananchi wa kawaida apate kazi, apate pesa, na yeye anaongea akisimama anasema pesa mfukoni. That has been his concern more than the people who are on the other side. And I want to tell the people of Mount Kenya and the people of Kenya at large, We know who Raila Odinga is. Tunajua rekodi yake. Ni mtu ya kutupa mawe, mnajua hiyo. Ni mtu alijiapisha when we had our own president, alijiapisha mwenyewe akuwe president kwa hapo kando. Ni mtu kama akisimama atasema historia ya Kenya, asemi penye Kenya inapelekwa. So mimi nauliza nyinyi, mkiletewa cake ambayo iko na sumu, imeundwa ikawekwa sumu, imewekwa ndani huko, alafu iwekwe icing, ati icing ni mama, ati juu yake ni icing. Will it change the poison that is inside that cake? It will not change that poison. So we know whom we are voting for. We are voting for Raila Odinga. He cannot confuse us by trying to put some cherry in the cake to confuse the people of Kenya. We are very clear in our mind. We believe that Kenya Kwanza is a team that is going to make a greater difference in this country. And we are not voting for Rigathi Gachagua na William Ruto, hapana. We are voting for the team. Timu yetu iko na William Ruto, iko na Rigathi Gachagua, iko na Musalia Mudavadi, iko na Weta, iko na gavana wa hapa Kahiga na wengine wote wenye wako katika taifa letu. We are the team of the future, the team of change, the team of economy. They are the team of changing the constitution. Asanteni sana na Mungu awafariji. Thank you.
I may just allow the Speaker of the County Assembly, because he had not had an opportunity to give his condolences. Speaker, nĩndĩrona wĩ kũrĩa ũguo. But just you know, I don't have any other time. Father is starting to get a bit worried with the time.
Yeah. Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President, William Samoei Ruto, our incoming Deputy President, His Excellency Rigathi.